Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam 2 na kualika katika HABARI WIKIENDI ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwanasheria mkuu mpya wa serikali aapishwa Ikulu, nao maafisa wa JWTZ watunukiwa kamisheni.
Hivi sasa tumeshajenga takriban robo tatu ya mradi huo.
Mradi wa Stiegler's Gorge waiva, ujenzi kuanza mwezi ujao. Kamata kamata wafuasi wa Odinga yaendelea Kenya, mbunge mwingine akamatwa. Na moja kwa moja naanza taarifa ya habari ambapo mwanasheria mkuu mpya wa serikali na naibu wake pamoja na majaji wawili wa Mahakama Kuu wamekula kiapo cha utii na kiapo cha maadili Ikulu jijini Dar es Salaam, huku wakiahidi kuendelea kutekeleza majukumu bila kuegemea upande wowote. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Mapema asubuhi, Rais Magufuli ametunuku kamisheni maofisa 197 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Lubango Kilangi, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili.
Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Na hiki ni kiapo cha maadili kwa wateule wa rais katika ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na majaji wa Mahakama Kuu. Mwanasheria mkuu mpya na jaji wa Mahakama Kuu wakazungumzia dhamana za uongozi walizokabidhiwa.
Uwezo wa ofisi za wanasheria wa serikali katika nchi za Afrika nyingi katika masuala ya sheria za kimataifa ni mdogo. Sheria zinazohusiana na udhibiti wa rasilimali katika nchi nyingi za Afrika ni mdogo. Tunao pia mfumo wa sheria za kimataifa unaohusu masuala ya uwekezaji, investment, una matatizo na kwa kweli kwa namna fulani unazikandamiza sana nchi zinazoendelea.
Naomba unipatie hekima niende kuwahukumu watu wako kwa haki. Hilo ndio ombi ninaloomba Mwenyezi Mungu anipatie hekima katika kazi hii ya kutoa hukumu, kutoa haki, niifanye kwa haki kama ambavyo tumekula kiapo chetu.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson wakapata nafasi ya kutoa neno.
Karibuni sana mahakamani, na baada ya mwezi mmoja hivi tutakuwa na induction course ambayo itahusisha vile vile majaji wengine ambao watahudhuria. Ninachoomba kwa sasa ni kusettle down, kusahau mlikotoka na kuangalia.
Mmepewa utumishi, hamjapewa ubwana. Na kazi mnayoiendea muiendee kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mtawatumikia wote. Kwa hiyo unyenyekevu ni hilo ninalotaka kuwapa.
Mwanasheria mkuu wa serikali, karibu sana bungeni. Kule wewe ni mwalimu wa sheria, lakini kule ulimwengu ni tofauti kidogo. Kule ulimwengu ni tofauti kidogo. Huku wanafunzi huwa una namna fulani hivi ya kuzungumza nao na wanakuelewa kwa sababu wewe ni mwalimu wao, lakini kule sisi sio wanafunzi lakini utatakiwa kutuongoza kwa namna fulani ambayo taratibu zake utaziweza tu.
Mapema asubuhi, Rais Magufuli amewatunuku kamisheni maofisa 197 waliohitimu mafunzo katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Monduli katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam na kufuatia kiapo cha utii.
Nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu.
Nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote.
Shughuli hiyo iliambatana na rais kukagua gwaride maalum. Hii ni mara ya tatu kwa Rais Magufuli kutunuku kamisheni kwa maofisa wapya wa JWTZ Ikulu jijini Dar es Salaam. Shughuli nyingine za aina hii hufanyika chuoni Monduli au jijini Arusha. Florian Kaijage, Azam News, Dar es Salaam.
Manispaa ya Kigoma Ujiji imevunja mikataba na wafanyabiashara wenye vibanda katika soko kuu la Mwanga na kuwapa siku 30 kuondoa bidhaa zao katika vibanda hivyo kutokana na mgomo wao kutolipa tozo jipya la ada ya vibanda shilingi 50,000 kutoka 15,000. Soko la Kigoma linakadiriwa kuwa na vibanda zaidi ya 700 huku vibanda takriban 400 vikielezwa kujengwa na wafanyabiashara kwa makubaliano maalum. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kigoma Ujiji.
Hapa ni katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mji wa biashara. Takriban miezi miwili kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya manispaa pamoja na wafanyabiashara wa masoko makubwa ya Kigoma, Mwanga na haya mengine juu ya ongezeko la tozo ya shilingi 50,000 kutoka 15,000. Manispaa ambao wamesema ndani ya siku 30 wafanyabiashara wote waliogoma kulipa kodi hiyo wanapaswa kulipa.
Wachague aidha ni kulipa ushuru kodi hiyo ya 50,000 au ni kuondoa bidhaa zao, na sheria inaturuhusu kwa kuwa tunawadai, ikifika hiyo siku hawajaondoa bidhaa zao, tunaingia tunanyang'anya hizo bidhaa, tunashikilia na tunaweza tukauza kwa mujibu wa sheria.
Tamko ambalo linapingwa kabisa na jumuiya ya wafanyabiashara.
Hatuwezi kusema kama tutatoa mali masokoni kwa sababu vile vibanda ni vya kwetu. Otherwise watakapotulipa fidia wakatuambia sasa gharama yenu hii hapa, tokeni, tuko tayari kutoka.
Katika kikao cha mwisho ambacho nilikuwepo kati ya wafanyabiashara hao na mbunge, alielekeza manispaa ianze mchakato wa kufanya tathmini na kuwalipa fidia ili wapishe, lakini leo mnavunja.
Tangazo letu liko wazi, tumesema halmashauri itafanya mchakato wa kureview sheria yake ndogo, na mchakato huo unaanza katika vikao vijavyo vya halmashauri. Na katika kipindi hichi ambako sheria haijafanyiwa review, watu walipe viwango ambavyo halmashauri imeviainisha kwa mujibu wa sheria.
Na ni wastani wa siku 25 zimesalia ili kuona mbivu na mbichi juu ya kinachogombaniwa. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Serikali imesema mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge katika mto Rufiji mkoani Pwani utaanza kujengwa mwezi Machi mwaka huu na kuchukua takriban miaka 3 ili mradi huo ukikamilika umeme wake uweze kutumika pia kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge hapa nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati akizungumza na kamati ya Bunge ya kudumu ya nishati mjini Dodoma. Dr. Kalemani amesema kwa kuzingatia umuhimu wa uhifadhi wa mazingira katika ujenzi wa mradi huo wa Stiegler's Gorge, serikali imeshaandaa kutumia miundombinu ya kisayansi itakayoepusha uharibifu wa mazingira.
Niseme tu katika hifadhi kwa taratibu za kawaida, kwa sababu haya mambo yatajitokeza, tumelazimika pia ili kufanya ujenzi wa mradi utekelezeke vizuri bila kuathiri masuala ya mazingira, kutumia pia miundombinu ya kisayansi, kwa sababu mradi uko kwenye seruzi, ili usiendane na pingamizi ya masuala ya kimazingira, tumelazimika mle ndani kutumia cable, underground cable, kwa utapitisha nyaya za umeme chini ya hifadhi kwenye maeneo ambayo itakuwa na umbali wa kilomita kama 14 30 mpaka 30 hivi. Lakini tutatumia nguzo za zege ambazo hata tembo akigusa haitikisiki na haianguki, na hivyo kutoathiri mazingira.
Ni Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeridhia kuhamishwa kwa vituo 46 vya kupiga kura katika kata tatu za jimbo la Kinondoni zitakazofanywa uchaguzi mdogo wa ubunge Februari 17 mwaka huu. Mkurugenzi wa uchaguzi wa tume hiyo Ramadhani Kailima ameeleza kuwa uamuzi wa NEC kuridhia kuhamishwa kwa vituo hivyo umetokana na makubaliano yaliyofikiwa katika mkutano wa msimamizi Katika mkutano wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni na vyama vya siasa juu ya kuhamishwa kwa vituo hivyo vilivyokuwa kwenye nyumba za ibada, zahanati na maeneo ya majengo ya watu binafsi. Kailima amesema hatua zilizochukuliwa ni sahihi kwa mujibu wa sheria na kanuni namba 21 ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambayo inaeleza kuwa vituo vya kupiga kura havitakiwi kuwekwa katika majengo ya nyumba za ibada, kambi za jeshi, nyumba za watu binafsi na ofisi za vyama vya siasa.
Vio katika maeneo ya wazi ambayo hayatumiki na shughuli za watu binafsi au maeneo ya wazi ambayo yanatumika na serikali, lakini pia vituo vya kupigia kura vinatakiwa kuwa kwa majengo ya serikali. Na katika maeneo yote ambayo tumetembelea, kwa kweli tumeridhika na uhamishaji wao wa vituo hivyo.
Baadhi ya vituo vya kupiga kura vilivyokuwa katika majengo ya umma ikiwemo zahanati vimehamishwa katika shule za msingi za umma zilizo katika kata hizo ili kuondoa usumbufu kwa wagonjwa. Aliyekuwa meneja wa kampeni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye uchaguzi uliopita, John Guninita na wanachama wengine 208 wamerudisha kadi za chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Tukio hilo limefanyika wakati Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro kikiadhimisha miaka 41 ya kuzaliwa kwa CCM, sherehe ambazo zimefanyika kimkoa katika wilaya ya Kilombero mkoani humo. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka Morogoro.
Chama Demokrasia na Maendeleo hapa nchini Chadema kimeendelea kupata pigo ambapo wanachama zaidi ya 209 wamerudisha kadi na kujiunga na chama tawala.
Leo tumefanya mapinduzi makubwa. Tumepokea wanachama kutoka upande wa pili Chadema, tumepokea madiwani wawili kutoka Kilosa, tumepokea wenye viti wa vijiji wawili kutoka Kilombero, wenye viti wa vitongoji watatu, lakini tumepokea mwenyekiti wa kitongoji lakini ni katibu wa wakina mama pale Kilosa, lakini tumempokea mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kilosa.
Na katika wilaya ya Kilombero najua kuna wajanja wachache. Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, kupitia vyombo vyako vya ulinzi na usalama, hakikisha kila mtu anakuwa na utii wa sheria.
Wanachama waliorudi CCM wana yapi ya kusema kuhusu kurudi kwao chama tawala?
Kwa kosa kubwa nililolifanya kwa kutoka CCM na kuingia upinzani, nachukua fursa hii kwanza kumwomba radhi mwenyekiti wa CCM wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Viongozi mbalimbali wa kisiasa, serikali, viongozi wastaafu na wananchi kwa ujumla wanaomboleza kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru, wakiutaja msimamo wake thabiti usiojali itikadi za chama kuwa ni jambo ambalo litaendelea kukumbukwa. Kingunge amefariki jana alfajiri katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kufuatia majeraha ya kung'atwa na mbwa nyumbani kwake na anatarajiwa kuzikwa Jumatatu ijayo. Watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa siasa na serikali pamoja na viongozi wastaafu wanaendelea kuifariji familia ya marehemu kwa kufika nyumbani kwake.
Kingunge siku zote tutamkumbuka kama ni mwalimu mkubwa sana katika siasa za nchi yetu, mtu alikuwa na msimamo, mtu alikuwa na mwongozo wa itikadi sahihi katika masuala ya nchi, ndani ya nchi na vile vile nje ya nchi.
Msiba wake huu ni msiba wa Tanzania wote, wasio na chama, wenye vyama, wala sio mahali pa kuonyesha alikuwa chama gani zaidi na nani zaidi. Hiki ni kipindi ambacho tuna mourn, yani tunaomboleza msiba wa kiongozi makini, Mtanzania makini, Mtanzania mwenye historia iliyotukuka.
Ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikendi. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi muda mfupi ujao.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa tujiunge na Hassan Mhelela kwenye makala ya Nyenzo. Naam, wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Mitambo iliyopo wilaya ya Mtwara mkoani humo wameridhia kujichangisha fedha za ujenzi wa ununuzi wa saruji kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ili kupunguza tatizo la watoto wao kusomea chini ya mikorosho. Hatua hiyo inatokana na idadi kubwa ya wanafunzi wa shule hiyo kusomea chini ya mikorosho huku madarasa mawili pekee yakitumiwa na wanafunzi wa darasa la saba na la kwanza, jambo linalodaiwa kuhatarisha mwenendo wa kujifunza na kufundishia. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Hatimaye serikali imeanza kuchukua hatua madhubuti kwa kuanza ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule hii ya msingi ya Mitambo. Na hali kama unavyoona, hizi ni nguvu za wananchi kwa kushirikiana na serikali yao ili kuweza kunusuru adha ya watoto kukaa chini ya mikorosho.
Tujitolee, tunaona watoto wetu wasoma nje. Ndio hasa kitu kikubwa ambacho tumegusa sisi wanakijiji wa Mitambo, tunasema watoto wetu wasoma nje. Mvua ikinyesha wanaloa, sisi wenyewe hatuna muda wa kulima wala kufanya kazi zingine. Tupo tu kama tumefungwa, wakati wenzetu wote wanazo shule za kusomea watoto wao. Ndio maana tumeguswa na tunashiriki hapa leo.
Naomba watusaidie serikali ili shule hii imalizike kujengwa.
Zoezi hilo la ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Mitambo linakabiliwa na changamoto ya baadhi ya wazazi kutojitoa na kuchangia shughuli za kimaendeleo katika shule hiyo. Hapa mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anakuja na msimamo wake kama mkoa juu ya wazazi wasioshiriki katika zoezi hilo.
Ndani ya miezi mitatu nataka kuona hivyo vyumba vya madarasa vimesimama. Wale watakaoleta hizo figisu figisu za kutaka kuzuia maendeleo, toa taarifa. Wewe mwenyekiti hamasisha wale wanaokataa kujihusisha kwenye shughuli za ujenzi, tupate nafasi ya kuwashughulikia, kwa sababu kama mtoto ana watoto wake wanakuja wanasoma chini ya mwembe alafu haoni kama anaweza kuchangia ujenzi, huyo sio Mtanzania tunayemtegemea.
Shule ya msingi Mitambo ina idadi ya wanafunzi zaidi ya 486 ambapo kati yao ni madarasa mawili tu ndio wanalazimika kusomea kwenye vyumba vilivyopo, huku wanafunzi zaidi ya 333 wanalazimika kusomea chini ya mikorosho kutokana na upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa vinavyoikabili shule hiyo. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kuwasaka na kuwakamata waliovamia msitu wa Malangali wenye ukubwa wa hekta 278 uliotangazwa kuwa ni hifadhi mwaka 1984, na sasa takriban watu 50 wamevamia msitu huo na kuanza kufanya shughuli za kibinadamu. Taarifa zaidi na Judy Ngonyani.
Miongoni mwa shughuli zinazofanywa na wananchi hao ni pamoja na kilimo, uchomaji wa mkaa, ukataji wa kuni na uchimbaji wa vifusi ulioruhusiwa na manispaa hiyo kinyume na sheria ya uhifadhi.
Tuheshimu kuwa sasa umeshakuwa ni msitu, tuache pamoja na haya, lakini chanzo ni pale walipoanza kufukua vifusi mwenye maeneo ambayo hajalipwa.
Uharibifu uliofanyika, mimi naomba ni bora tu sheria ifate mkondo wake.
Sintofahamu hiyo inatatuliwa na kuwekwa wazi na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Hamidu Njovu.
Eneo hilo lilipunguzwa na ukubwa wa hekta 313. Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga ilipewa jukumu la kuhakikisha kuwa wananchi waliokuwa wanamiliki mashamba katika eneo hilo wanaendelea kwa sheria ya ardhi iliyofafanua utaratibu za ulipaji fidia mali ya ardhi. Halmashauri ya mji huo ambayo halmashauri ya mji wa Sumbawanga ilitumia sheria hiyo kuwaondoa wananchi hao.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mkuu wa mkoa wa Rukwa akashusha lungu kwa wananchi hao pamoja na halmashauri hiyo.
Kwa shamba, kamateni watu wote ambao wamevamia kule kama ulivyo, na pamoja na kukamatwa wakapande miti maeneo yote yale waliofanya uharibifu wa mazingira.
Ngonyani, Azam News, Rukwa.
Habari za wikendi, mtazamaji wa Azam 2, nataraji uko na siku njema kabisa. Karibu katika taarifa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Fatma Mohamed. Maeneo mengi ya nchi kwa usiku ya leo yatakuwa na hali ya ukavu, isipokuwa katika mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba na magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma, ambapo tunatarajia hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya mawimbi ni makubwa kiasi. Hapo kesho tunatarajia hali ya mawingu pamoja na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Ila maeneo haya pia yatatarajiwa kuwa na hali ya ujoto. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia hali hiyo pia, ila mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto kufika nyuzi joto 33. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mwanza, ilhali mkoa wa Mara pamoja na Shinyanga kutakuwa kuna hali ya mawingu na ngurumo za radi katika maeneo machache. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga, hali ya mawingu pamoja na mvua tunatarajia katika baadhi ya maeneo, huku mkoa wa Tabora ukiwa ni mkavu umeambatana na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma tunatarajia hali ya ukavu, huku mkoa wa Morogoro ukiwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma, mji wa Songea, hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vya jua tunavitarajia katika baadhi ya maeneo. Tumalizie kwa kuangalia pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi ikiwa imeambatana na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kufika nyuzi joto 32 katika mkoa wa Lindi. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Mimi ni Fatma Mohamed, endelea kuangalia Azam News.
Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tujikumbushe yale tuliyokuandalia usiku wa leo.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwanasheria mkuu mpya wa serikali aapishwa Ikulu, nao maafisa wa JWTZ watunukiwa kamisheni.
Hivi sasa tumeshajenga takriban robo tatu ya mradi huo.
Mradi wa Stiegler's Gorge waiva, ujenzi kuanza mwezi ujao. Na kamata kamata wafuasi wa Odinga endelea Kenya, mbunge mwingine akamatwa. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada siku hii ya leo na kushukuru kwa kuangalia Azam 2. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga wazidi kuchanganya miguu kutetea uchampion wao. Waziri Mwakyembe akabidhiwa rasimu ya katiba mpya ya ngumi za kulipwa. Na mdomo wa mponza Maradona, Marekani yampiga stop kuingia nchini humo baada ya kumtusi Rais Donald Trump. Hujambo na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani inayohisaniwa na Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanze kutazama yale ambayo tuko nayo jioni hii ya leo. Rasimu ya kwanza ya uundwaji wa chombo kimoja cha kusimamia ngumi za kulipwa hapa nchini imekabidhiwa kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe na kamati maalum aliyoiteua yeye mwenyewe kuandaa rasimu hiyo. Taarifa ya Mohamed Mohamed inasomwa na Ahmed Abdallah.
Januari 3 mwaka huu, Waziri Mwakyembe aliagiza kutengenezwa kwa rasimu hiyo ambayo itasaidia kupatikana kwa katiba itakayoongoza ngumi za kulipwa ambazo zimepoteza heshima yake kwa sababu ya migogoro mbalimbali kutoka kwa viongozi wakuu wa vyama vya ngumi nchini. Leo hii mwezi mmoja baadaye, rasimu hiyo imekamilika na leo ikawa siku rasmi ya kukabidhiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Ndugu Harrison Mwakyembe, kwa mujibu wa kazi uliotupatia kamati ya kutengeneza rasimu ya katiba itakayoongoza chombo cha professional boxing katika Tanzania, basi naitwa Emmanuel Salehe, naomba nikukabidhi kwa heshima na taadhima. Kazi ulionituma nimeimaliza.
Katika kile kinachofahamika kama kujiongeza, kamati iliyoundwa kuandaa rasimu hiyo imeenda mbali zaidi kufuatia kuunda kanuni na jina la katiba hiyo pindi itakapokamilika, kitu ambacho kimemfurahisha zaidi Waziri Mwakyembe kwa kuwa mchakato huo utafanikiwa kwa wakati.
Badala ya kuja tuna rasimu ya katiba, wao wamenisaisha, wamesema tunafanya zaidi. Waziri, nafikiri sisi watu wamefanya kitu kamilifu zaidi, wamekuja na kanuni vile vile uchaguzi na naweza kusema na kanuni za nidhamu, kwa sababu wanatoa adhabu ili kurahisisha uongozi utakaokuja usipate matatizo. Mimi naomba niwahakikishie, sisi upande wetu wa serikali tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba ndani ya muda si mrefu kutoka sasa tunapata kwa kweli katiba Nzuri, na hata jina lenyewe tu lilivyopendekezwa hapa ni jina linaonyesha kwa kweli tumekomaa.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wa masumbwi hawakuonekana kufurahishwa na mchakato huo, akiwepo Emmanuel Mlundwa, rais wa chama cha PST.
Sehemu tu ya mambo ambayo yanatajwa kwamba watasaidia kurejesha hadhi ya mchezo wa ngumi Tanzania na nje ya mipaka ya taifa hili. Turejelee katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo mabingwa watetezi wa VPL Yanga wenyewe wameendeleza rekodi yao ya ushindi kwa mchezo wa tatu mfululizo baada ya kuifunga Lipuli ya Iringa kwa mabao 2-0. Katika mchezo huo mkali uliofanyika kwenye uwanja wa Samora, kiungo mkabaji wa Yanga Papi Kabamba Tshishimbi alifunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na miamba hiyo ya Jangwani msimu huu, na bao la pili la Yanga lilifungwa na Pius Buswita.
Ali Mtoni, Papi Kabamba, mchezo wa mpira maridhawa kabisa, pelekwa mpira mrefu, Pius Buswita, Chirwa, Obrey Chirwa, pigwa maridadi kabisa, gol! Yanga wanaandika bao la pili. Yanga wanaandika bao la pili. Yanga 2, Lipuli hawajapata kitu. Ni moja kati ya mabao ambayo jitihada za dhati kabisa zilianzia kwa Obrey Chirwa, na kwa muda wote Chirwa amekuwa ni injini ya kutengeneza mabao.
Lakini kabla ya mchezo huo kulikuwa kuna mchezo kati ya Singida United na Mwadui FC na kushuhudia wenyeji wakipambana kutoka nyuma kwa magoli 2-0 na kushinda 3-2.
Walishaanza kona. Awesu weka ndani kwa Awesu. Awesu Ali Awesu.
Mpira wa miguu wanaamuliwa mpaka filimbi ya mwisho, lakini bado Singida United inaonekana kwamba wana kazi ngumu sana kufanya kwa namna ambavyo wapinzani wao Mwadui FC wameonekana kuanza vizuri mchezo huu. Kwa hiyo wana kazi ya ziada kufanya ili kupata mabao ya kusawazisha.
Nafasi hiyo. Weka ndani moja. Singida United. Miraji Adam anamwekea pasi nyingine nzuri sana. Weka ndani kwa nafasi.
Naam, hayo ni sehemu ya magoli ambayo yanaonekana katika mchezo wa leo uliowapa ushindi wenyeji Singida United wa 3-2. Lakini kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Tanzania Prisons wameendeleza ubabe wao kwa Njombe Mji na kuwafunga mabao 2-0. Itakumbukwa kwamba Tanzania Prisons ndio waliokaribisha Njombe Mji kwenye ulimwengu wa VPL katika mechi yao ya kwanza ya msimu huu na kuwafunga magoli 2-0 huko Njombe. Lakini Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana maelezo kamili.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika kwa timu zote bila kufungana. Baada ya mapumziko, kila timu ilisakata kabumbu walau iambulie pointi 3. Alikuwa ni Salum Kimenya aliyeipatia timu yake goli la kuongoza mnamo dakika 60 kipindi cha pili. Kana kwamba hiyo haitoshi, Liuta Mpepo akaiongezea timu yake goli la pili mnamo dakika 80. Katika mchezo huo wa ligi kuu bara, mchezaji Christopher Kasekwa wa Njombe Mji amezawadiwa kadi nyekundu baada ya kumfanyia madhambi mchezaji Salum Kimenya wa Tanzania Prisons. Hadi dakika 90 zinamalizika na mwamuzi Mbaraka Rashidi kutoka jijini Dar es Salaam anapuliza kipenga. Tanzania Prisons wametoka kifua mbele wakiwa na goli 2, ili hali Njombe Mji wakiwa 0. Na hizi hapa ni kauli za makocha wa pande zote mbili mara baada ya kumalizika kwa mtanange huo.
Unaweza ukafungwa hata mara 10 kutokana na mwenyewe ulivyojitayarisha na wenzako walivyojitayarisha na makosa yote ambayo unafanya. Kama unafanya makosa wenzako wanatumia, utafungwa tu. Kama huwezi kufanya makosa basi huwezi kufungwa.
Namshukuru Mungu tumepata point 3 ambazo ndio muhimu kwetu hasa kwa raundi hii ya pili. Kama unavyojua timu zilivyo hizi, kila timu imejipanga kwa namna yake. Nashukuru vijana wangu wamefuata maelekezo mazuri, discipline kubwa ya mchezo, tumepata kupata matokeo haya. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa kweli Njombe sio timu mbaya, tunashukuru tumeona timu ni nzuri, inacheza vizuri, lakini kama unavyojua tuliojiandaa vizuri ndio tumepata matokeo.
Kwa matokeo hayo, maafande wa Tanzania Prisons wameendelea kubaki nafasi ya 6 wakiwa na pointi 24, wakati Njombe Mji wakiburuta mkia wakibaki na pointi 13 kwenye msimamo wa ligi kuu bara msimu huu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na mchezo wa mwisho leo hii unaendelea kwenye dimba la Azam Complex Chamazi ambapo wenyeji Azam FC wanapepetana na Ndanda FC kutoka mkoani Mtwara kupitia Azam Sports 2 channel namba 106. Mchezo huo upo mbashara na kwa sasa ni dakika ya 80 inaelekea 81 hiyo. Azam wanaongoza magoli 3-1.
Lakini usisahau kulikuwa kuna mchezo mwingine kule Majimaji Songea ambapo wenyeji Majimaji FC wamekubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Mbeya City, timu ya kizazi kipya. Ligi hiyo itaendelea kesho kwa michezo mitatu ambapo Simba watakuwa wageni wa Ruvu Shooting uwanja wa Taifa, Mbao FC watawakaribisha Kagera Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza na Stand United watawakaribisha Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Na kuelekea katika mchezo huo kati ya Stand United Chama la Wana na Mtibwa Sugar, kocha mkuu wa piga debe wa mjini Shinyanga Stand United Chama la Wana Niyongabo Amas amesema watatumia vyema uwanja wao wa nyumbani wa CCM Kambarage kuvuna alama tatu muhimu dhidi ya walimamiwa wa Turiani mkoani Morogoro. Zaidi tupate taarifa hii hapa.
Akizungumza baada ya kuwapa vijana wake mazoezi ya mwisho katika uwanja wa CCM Kambarage, kocha huyo Mrundi Niyongabo Amaz amesema hawako tayari kupoteza mchezo huo kutokana na timu yake kuendelea kuvutwa jezi na kuning'inia kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa VPL.
Kwanza hizo pointi ni pointi muhimu kwetu. Ni pointi muhimu kusema tujikwamue nafasi tuko. Sasa kwa hiyo lazima tuhamasishe, tumehamasisha wachezaji na watu wote wamehamasika kwa hii mechi ili kesho tutoke hapa uwanjani tuko na pointi tatu. Maana maandalizi yote yameshafanyika, palikuwa majeraha, wameshakuwa vizuri. Nafikiri kesho kama mambo yakubadilika itakuwa ni mambo mazuri na tutakuwa na hizo pointi tatu kesho baada ya mchezo.
The United mbali ya kuwa nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kesho itaingia uwanjani ikikumbuka kufungwa mara nyingi kwenye uwanja wake wa nyumbani na hasa kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara katika mechi ya kufunga dirisha la raundi ya kwanza ya VPL. Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya Mshike Mshike Viwanjani. Nitarejea hivi punde. Na ukaribisha tena katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, na tuelekee kule mkoani Kagera ambako uchakavu wa miundombinu ya uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba umekuwa ukiwakwaza baadhi ya mashabiki wa soka ambao hufika uwanjani hapo kutazama michezo mbalimbali ikiwemo ya ligi kuu ya VPL. Uwanja huo ambao unaonekana ni mzuri katika eneo la kuchezea mpira peke yake, lakini maeneo ya jukwani na vioni hayakidhi mahitaji ya watazamaji wa uwanja huo. Junior Mwemes ametembelea uwanja wa Kaitaba na kutuandalia taarifa hii.
Huu ni mwonekano wa uwanja wa Kaitaba. Uwanja huu wa Kaitaba ni kati ya viwanja ambavyo vilikarabatiwa kwa programu maalum ya FIFA, na hivi ni vyoo ambavyo hutumiwa na mashabiki ambao huja kutazama soka hapa katika uwanja wa Kaitaba. Vyoo ambavyo uchafu wake haviendani na kile kinachopatikana katika uwanja huu. Haya ni majukwaa ambayo wapenzi wa soka huyakalia pindi wanapotazama michezo mbalimbali hapa ambayo inaendelea katika uwanja huu wa Kaitaba. Kutokana na ubovu wa miundombinu, naongea na meya wa manispaa ya Bukoba Chief Kalumna. Je, manispaa ya Bukoba ina mikakati gani katika uboreshaji wa uwanja huu?
Tuna mkakati wa kutengeneza yale maeneo kwa ajili ya kurekebisha. Kwa mfano masuala ya vyoo katika uwanja huu wa Kaitaba, nadhani kuna tatizo. Kuna majukwaa ya watazamaji bado ni tatizo. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya halmashauri ya mwaka huu wa pesa Tumeweza kupitisha bajeti katika halmashauri yetu kwa maana ya kumtafuta mbia wa ujenzi wa vibanda, kwa maana ya vibanda vya watazamaji, lakini pia vyoo, lakini pia kuweka infrastructures nyingine. Kwa hiyo tumetenga kwamba tunamtafuta mbia, na niseme tu kama mstahiki meya kwamba tunamtafuta mbia.
Kutoka hapa katika uwanja wa Kaitaba uliopo katika manispaa ya Bukoba, mimi naitwa Junior wa Mshike Mshike ya Azam TV.
Tuangazie mengine tulionayo, na safari hii tunageukia kwa upande wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Kigoma Malima amewaomba wanamara kutoka wilaya mbalimbali za mkoa huo kujitokeza katika mchezo wa mwisho kati ya timu ya Biashara United na Transcape kutoka huko Shinyanga katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, mchezo ambao amesema ni wa kihistoria katika mkoa wake. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma ana taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari mapema leo, mkuu huyo wa mkoa amesema kupanda kwa timu ya Biashara United Mara kucheza ligi kuu msimu wa mwaka 2018-19 ni njia mojawapo ya kufungua fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji mkoani Mara.
Hatua hii tuliyofikia, tumefikia hatua kubwa sana. Mimi nakumbuka wakati nilipofika Mara, nilipokutana na wadau wa mchezo huu wa football hapa Mara, nilisema wakati huo na watu hawakuamini. Nilisema kwamba mimi ninaamini kwamba wanamara wote tukishikana pamoja tutacheza ligi kuu. Na unajua mpira una wachezaji 11 ndani ya uwanja, alafu na mchezaji mmoja nje ambaye ni wapenzi wanachama. Sisi wakati tunacheza mpira, kama ukiwa ndani ya uwanja unahangaika mule ndani, lakini ukijua kwamba unacheza kwa ajili ya mashabiki wako ni jambo la kipekee. Kwa hiyo sasa sisi jambo kubwa ni kwamba tunawaomba watu wa Mara wote kesho Jumapili tarehe 4 tujitokeze kwa umati wetu, kwa nguvu zetu, kwa mapenzi yetu yote, tukijua kwamba kesho ni siku ya kihistoria ambayo huenda katika maisha yetu katika Mara hatutoiona tena.
Kwa upande wake, meneja wa timu ya Biashara United Mara Aman Josia amesema kikosi chake kipo katika hali nzuri kimchezo na hivyo wanamara waamini kupanda kwa ligi kuu kwa timu hiyo.
Mpaka kuifikia siku ya leo, vijana wana morali ya juu sana, wanapewa motisha pamoja na wadau ambao wako kwenye eneo letu ambao wana kiu kubwa sana ya kufikia malengo, kitu ambacho kina motivate. So sisi kama walimu tunajaribu kuliangalia ili kwamba isije ikawa pressure kubwa sana kwao. Tunajaribu kulisqueeze na mwisho wa siku tustiki katika hali yetu ya uchezaji ya siku zote.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa viongozi wa chama cha soka mkoani hapa, timu ya Transcamp wapo mjini hapa tayari kwa mchezo wa hapo Februari 4 dhidi ya timu ya Biashara United Mara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Jumla ya mechi nne za hapo kesho zitahitimisha mbunge ya kundi C msimu wa soka 2017 2018. Alliance itacheza nyumbani Nyamagana jijini Mwanza na JKT Oljoro. Biashara United itasalia uwanja wa Karume mkoani Mara kucheza na Transcape, wakati Pamba ya Mwanza ipo mjini Tabora kucheza na wenyeji Rhino Rangers, huku Dodoma FC kipapatwana na wanakisha Mapanda Toto Africans ya Mwanza. Na kwa mujibu wa msimamo wa kundi C, timu tatu za Biashara, Alliance na Dodoma FC zote zina nafasi ya kuwania tiketi mbili ya kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakati Pamba na Toto mmoja wao yeye anaweza kuporomoka daraja kwa maana ya kurejea katika ligi daraja la pili. Lakini wadau wa soka mkoani Tanga pamoja na viongozi wa klabu ya Coastal Union wamesema kuwa watahakikisha timu hiyo inasonga mbele kwa kufanya vizuri katika mechi zake zote za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu ujao baada ya hapo jana kurejea rasmi. Kauli hiyo wameitoa mara baada ya timu yao kuwasili jijini Tanga ikitokea mkoani Morogoro ambako ilishinda mechi yake ya mwisho ya kundi B waliocheza baina yao na timu ya Mawenzi Market na kufunga magoli 2-0. Na tuangazie mengineyo tulionayo katika mshike mshike viwanjani usiku huu. Mchezaji wa zamani wa Yanga Saidi Swedi yeye amewaasa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa timu ya Mashujaa FC ya Kigoma kujipanga vilivyo kuhakikisha inatinga ligi kuu msimu ujao mara baada ya timu hiyo kupanda ligi daraja la kwanza baada ya hii leo kuwafunga Area D ya Dodoma kwa goli 1-0 na kuibuka kinara kwenye kundi lao. Mashujaa FC imepata nafasi hiyo baada ya kufikisha alama 15 sawa na Area D, lakini inazidi timu hiyo idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Jacob Ruvilo anakuja na taarifa zaidi.
Katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mpambano mkali ikiwa ni mechi ya mwisho kabisa ambayo ingempata mtu ambaye atatinga ligi daraja la kwanza, na Mashujaa FC wakiwa wameibuka na kwa goli moja lililofungwa na Shedrack Njabini dakika 33 kipindi cha kwanza. Niko na kocha, unazungumziaje mchezo huu?
Ni furaha kubwa sana kwa wana Kigoma. Tunategemea tupate timu ya daraja la kwanza na Mwenyezi Mungu amesikia dua zetu.
Mnaenda kwenye daraja lingine ambalo tunatarajia ligi kuu Kigoma, mnajipangaje?
Tunajipanga, nafikiri kambi itaanza mapema sana ili tufanye vizuri, tuwe timu bora zaidi. Tutaingia kambi mapema ili tuwe timu bora, alafu mwakani Mungu akisaidia tupate ligi kuu.
Mbali pengine unaitwa nani, unazungumziaje?
Tutapambana wana Kigoma mwakani, mwaka 2019 tunahakikisha ligi kuu tunapanda mkoa wa Kigoma.
Mnajisikiaje kwa ujumla?
Tumepokea vizuri matokeo, ingawa tulikuwa tunahitaji ushindi zaidi, at least hata kama ni draw, huwezi kutegemea sana nafasi ya best loser, lakini tunamshukuru Mungu kwa kile tulichokipata.
Pole sana. Waende kwao, waende kwao, waende kwao, waende kwao. Halo, kama mmoja wa washabiki unazungumziaje huu ushindi?
Na furaha sana, na furaha sana kaka, na furaha sana.
Pengine unazungumziaje soka kwa ujumla Mashujaa?
Kwa kweli katika siku na furaha leo hii, na furaha sana.
Pengine wewe ni mkongwe, umecheza ligi kuu kwa muda mrefu, una lipi la kuambia wachezaji, uongozi na mashabiki wa Kigoma katika wakati ambao timu imeingia ligi daraja la kwanza kutarajia ligi kuu?
Tunahitaji kujipanga kwa kina sana ili kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini ya kuwa na wachezaji bora katika kipindi kinachokuja, sababu malengo makubwa si kuishia daraja la kwanza. Malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba timu inakwenda kucheza Premier.
Asante sana. Ni Saidi Swedi Skadi, mmoja ya wachezaji ambao ameshiriki kwa miaka kadhaa katika ligi kuu Tanzania bara, akicheza pia Young African, mmoja ya wanasi ambao ni kiongozi anaichagiza matokeo katika timu ya Mashujaa. Kama unavyoona kelele ni shangwe kubwa. Kigoma walitegemea Muvumo FC ambayo ilihamisha makazi yake kwenda Dar es Salaam na yenyewe ikiwa imeshuka daraja. Kwa hiyo wanaona kama Mashujaa ni mkombozi na wakiamini inshallah wanaweza kupanda ligi kuu baada ya hiyo ligi daraja la kwanza. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Kutokea huko Kigoma. Tanzania bara itakwenda kuonekana huko, ni majibu tu ya kusubiri wakati ukifika. Lakini nilikwambia mchezo kati ya Azam FC na Ndanda umemalizika pale Azam Complex Chamazi na wenyeji Azam FC kupata alama tatu baada ya ushindi wa matokeo ya magoli 3-1. Ni hayo tu katika mshike mshike viwanjani usiku huu. Asante wadhamini wetu Maji ya Uhai pamoja na timu nzima. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.